Asante Presi, asante mchungaji wa zamu. Kabla ya kusema neno lolote, tufungue kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8, nisome mistari miwili, mstari wa 31 na mstari wa 32. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32, Biblia inasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nianze na mistari hii kama utangulizi, na kabla sijakwambia kichwa cha somo ni nini. Nia ya kusoma mistari hii miwili ni nini? Leo katika maombi yangu ya hapo nyuma nilikuwa nikimwambia Mungu, naomba Mungu nihubiri kweli yako, kweli ambayo inaweka watu huru, kweli ambayo mtu akisikia tayari anahisi matatizo yake yote yanaondoka, kweli ambayo haiwezi kupingwa. Nikamwambia Mungu, naomba. Nimeona vyema nianze na mstari huu kwa sababu nia yangu ni kuhubiri kweli. Hata nikitoka hapa madhabahuni nikiuliza kuhusu hiyo kweli ambayo nitahubiri, nitaendelea kuisimamia kwa sababu ndiyo kweli ya halisi na kweli ya kimungu, ukweli ambao umepimwa na watu wa aina tofauti na umeonekana ni ukweli halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo, ni kushukuru Mungu kwa kunipa fursa hii adimu sana. Wako wengi ambao walistahili kusimama hapa, lakini Mungu amenipa. Mchungaji aliponiambia nisimame, tayari alikuwa ameweka kitu ndani yangu. Nyakati zote sikuwa nasikia amani, nyakati zote sikuwa nasikia raha. Nilitamani nyakati zote nimuombe Mungu, na nilimwambia Mungu, watu wale ni wa muhimu. Bwana Yesu, uliwafia msalabani, mimi nasema nini mbele zao? Ni watu muhimu, watu wa maana sana. Lakini Mungu akanitia nguvu, akanipa neno ambalo ni kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru pia mchungaji, niwashukuru wazee wa kanisa kwa kunipa fursa hii njema. Nikuletea sasa kichwa cha somo. Kichwa cha somo au mahubiri ya leo, kwa sababu kuna kauli moja au sentensi moja Waingereza wanasema ina maneno matatu, inasema 2 in 1. Na mimi nataka nihubiri katika muda mmoja, yaani nihubiri lakini nifundishe. Kwa hiyo katika muda huu ninafanya 2 in 1, yaani vitu viwili katika kitu kimoja. Kwa hiyo ni vitu viwili katika mahubiri ya muda huu. Kichwa cha somo kinasema imani yetu ndiyo ushindi. Imani yetu ndiyo ushindi. Imani katika Kristo Yesu ndiyo imani ambayo imeshinda kuliko imani zote. Sasa nikwambie, imani imegawanyika katika makundi matatu. Imani iko katika makundi matatu. Ukitafakari kwa namna yoyote, lakini lazima hiyo tafakari yako itaingia kwenye haya makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna imani ya kimungu. Biblia inasema amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo, sawa? Lazima awe na uhakika kwamba Mungu atafanya. Imani ya kimungu, kundi la kwanza. Kundi la pili ni imani ya kibinadamu. Imani ya kibinadamu inamaanisha nini? Kwamba mwanadamu, natoa mfano, mwanadamu akiwa na shida ya pesa kidogo, anataka kuwazima kwa mtu, hawezi kwenda kwa kila mtu, yaani mtu yote atakayeweza kumuona. Lazima kuna mtu ambaye anaamini akimfikia atamsaidia. Imani kati ya mwanadamu na mwanadamu. Kundi la tatu, La imani ni imani ya yule adui Ibilisi na Shetani, au imani ya kishetani, au imani katika nguvu za giza. Ni imani ambayo hata ukijaribu unaona matokeo yake ni dhaifu sana. Lakini leo niongelee kwa habari ya imani ya kimungu. Ndio maana nikasema nitahubiri kweli ambayo kweli ukisikiliza inakuweka huru. Na kichwa cha somo la imani ndiyo ushindi, nimekuchagulia mstari mmoja. Naomba mwenye Biblia nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani katika jina la Yesu Kristo ndiyo imani ambayo imeushinda ulimwengu. Ndiyo imani ambayo ukiitumia unashinda kwa kila jaribu unalopitia. Kila kitu ambacho kinakusonga katika jina la Yesu hakiwezi kupenya, kwa sababu ni imani ambayo ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nachagua mstari huu niliwaza sana, pamoja na kutafuta kwangu na kufungua kusoma soma vitabu vya watu mbalimbali. Vile vitabu nilivyosoma, kuna kitabu kimoja kilifanya utafiti wa imani hii, kikasema watu wote ambao wako katika imani hii wakiugua, wakilazwa hospitali, hutoka mapema kuliko ambao hawana imani katika jina la Yesu Kristo. Wamefanya utafiti na utafiti umefanywa na vyuo vikubwa sana Ulaya. Wamechunguza kwa nini huyu anatoka mapema na huyu anachelewa kutoka. Hawakugundua ni kwa sababu huyu ana imani katika Kristo Yesu. Akilala pale hospitalini anawaza habari za Mungu, habari za juu. Mungu anashusha uwezo wake na nguvu zake. Angalia vile tunashuhudia habari ya katibu wetu, mambo makubwa amefanya. Ungesikia majibu ambayo daktari alisema, siwezi kuambia leo, acha atasema siku moja. Kwa masikio ya kawaida unasema hili tatizo kubwa, lakini nikasema no. Kila anayeniambia mimi nilikuwa nasema haiwezekani hii shida ikawepo, nilikataa. Mchungaji wangu wa zamu alikuwepo, akasema no, sikubali, haiwezi kuwa mimi. Kwa nini? Nilikataa kwa sababu naamini nguvu katika uwezo wa Mungu iko juu ya nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani katika Kristo Yesu ni imani ambayo inaweza kumkomboa mwanadamu. Sasa basi, leo niongee kitu ambacho inawezekana umekisikia lakini kwa juu juu, kiko katika Biblia. Nataka nikiongee kwa undani. Umesikia watu wakisema kwa habari ya maji. Mimi nataka niongelee maji leo. Nguvu ya maji katika ukombozi wetu. Sisemi yale maji ambayo unasikia siku zote yakiongelewa. Nikisema maji namaanisha ubatizo wa Yesu Kristo. Na kupitia ibada hii ya leo na mahubiri ya leo nijibu swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Hata mimi kama nilikuwa najiuliza. Na watu wanaulizana kwa nini Yesu alibatizwa? Leo nataka nikupe jibu. Na hilo jibu lifanyie utafiti, utagundua ni kweli. Uwe kama watu wa Beroya ambao Paulo alisema ni wazuri sana kuliko watu wa Thesalonike. Kwamba ukiwafundisha jambo wakirudi nyumbani wanaangalia, je, hiki ni kweli au sio kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alibatizwa. Yesu alibatizwa ili kuzibeba dhambi za wanadamu. Narudia tena. Yesu alibatizwa.
Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, ukitafuta mahali ambapo Yesu alichukua dhambi za wanadamu, utapata katika ubatizo. Pale msalabani alienda kulipia deni. Alizibeba akapeleka akalipia pale msalabani, lakini alichukua wakati gani? Wakati wa ubatizo. Na hiyo unaipata ukisoma Agano la Kale, wakati wa Israeli walipokwenda kutubu dhambi, walikuwa wanaletewa wanyama pale, kuhani anaweka mikono, anataja dhambi za Waisraeli zote. Baada ya hapo, yule mnyama anachukuliwa na mtu maalum, anapelekwa jangwani, anatangatanga hadi anakufa kwa sababu amebeba dhambi za wanadamu. Na jambo hilo linafanyika na makuhani tu. Ndio maana Yohana Mbatizaji alimtangulia Yesu Kristo ili aje kufanya kazi hiyo ya ukuhani. Kumbuka Yohana Mbatizaji anatoka kwenye familia ya kikuhani. Baba yake ni Zakaria. Biblia inasema, wasomaji, huyo mzee alikuwa kwenye zamu wakati anapewa taarifa za kuzaliwa Yohana. Kwa hiyo ni zamu, zamu zilikuwa zikiendelea mara kwa mara, kama ambavyo mchungaji wetu amepanga zamu hivi leo. Ni utaratibu ule ule wa Biblia, yuko sawa. Akaja kumbatiza. Kitendo cha kumwekea mikono, maana yake anamtwika dhambi za wanadamu. Soma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana anasema, Biblia inasema kesho yake amuona anapita, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tayari ubatizo umeshafika, lakini mwana kondoo tayari aichukuaye dhambi ya ulimwengu anapita. Na jambo hili likamilike. Hata ushahidi, Biblia inasema ili ukamilike unahitaji mashahidi watatu. Lakini watu wengi sana au Wakristo wengi sana katika habari ya wokovu, wengi tumejifunza mashahidi wawili. Tumejifunza kifo cha Yesu msalabani au kumaanisha damu ya Yesu, lakini tumejifunza Yesu ni Mungu. Ili wokovu wetu ukamilike, uwe wa ushindi, inabidi tuamini katika utatu. Nitakupa andiko, nitalisemea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, hapo nilichagua mstari mmoja, lakini kwa sasa tusome mistari 12. 12 kwa utulivu sana. Nitasoma katika jina la Yesu. Kila mtu aniaminiaye aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Mstari wa 4, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mstari wa 6, huyu, sikiliza sasa, huu mstari wa 6 nataka niusemee sana. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu.
Na katika damu. Mstari wa 7, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Yaani maneno haya yanasema shuhuda mkuu ni Roho Mtakatifu anayesema Yesu alikuja kwa maji, alikuja kwa damu. Biblia inasema anayeshuhudia haya si mwanadamu, ni Roho Mtakatifu. Naye ndiye Roho wa kweli, sio roho wa uongo wa kutoka katika imani nyingine. Huyu ndiye Roho wa kweli anayesema haya. Mstari wa 8, kwa maana wako watatu washuhudiao, sikiliza, mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kisha mstari wa 9, wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Biblia inasema tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanaye. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda. Yeye asiyemwamini mwana wa Mungu, asiyemwamini amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu yoyote kwa mujibu wa Biblia anasema anayeshuhudia haya ni Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa kweli. Biblia inasema yeye ambaye haamini huo ushuhuda si mwana wa Mungu. Yeye ambaye haamini Yesu alibatizwa ili kuchukua dhambi zetu, Yesu alikufa msalabani kwa ajili kulipia deni ya dhambi zetu. Yeye ambaye haamini Yesu ni Mungu, huyo si mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema naongea ukweli, na kwa sababu naonekana live, nitausemea huo ukweli kwamba Yesu peke yake ndiye Mwokozi wa wanadamu. Hakuna mwokozi mwingine. Labda kwa sababu sijafikia umri sana, lakini tangu nimezaliwa nikaanza kujua kibaya vizuri, sijapata kusikia mwokozi mwingine tofauti na Yesu Kristo. Hii ndio maana nipa ujasiri kusema imani ambayo naamini katika Yesu Kristo ndiyo imani ishindayo ulimwengu, ndio imani ambayo ina nguvu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Inamaanisha nini? Tukijifungamanisha na imani katika Kristo Yesu, nani aliye juu yetu? Imani ipi ina nguvu zaidi ya hiyo? Hakuna. Yesu, Biblia inasema ndiye alikuja kwa maji, kwa damu, naye ni Roho. Hakuna imani nyingine. Kwa hiyo mtu yoyote, nikisema mtu mwenye mwili yoyote atakayekuja kufundisha imani tofauti na hii katika Kristo Yesu ni mwongo, kwa sababu imani katika Kristo Yesu ndiyo ushindi. Naamini katika Kristo sana. Nimeona kwa macho yangu Mungu akifanya mambo makubwa, sio kusikia tu tetesi. Kwa macho yangu nimeona.
Wokovu, wapendwa, bila haya mambo matatu bado haujakamilika. Lazima uamini katika ubatizo wa Yesu kwamba alibeba dhambi zangu. Lazima uamini katika kifo cha Yesu pale msalabani na uamini Yesu ni Mungu. Na kupa ushahidi mwingine katika Biblia kwa habari ya ubatizo. Ile nguvu iliyo katika ubatizo, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 hadi 22. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 hadi 22. Biblia inasema mstari wa 20, watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambao ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Mstari wa 21, mfano wa mambo haya ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kubatizwa, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni. Biblia inasema malaika na vitu vingine vyote vimetiishwa chini yake. Hakuna kilicho juu yake, vyote viko chini ya mamlaka yake. Ndiyo maana tukiomba katika jina la Yesu mambo makubwa yanatokea. Ndiyo pekee ambaye dunia nzima, na kwa tafiti nyingine ambayo nilipata kwa habari ya Yesu Kristo, inamhusu Yesu Kristo. Wachunguzi wamechunguza katika nembo duniani zinazojulikana, nembo ambayo ukiipeleka kwa mtu yoyote anakupa jibu. Nembo ya kwanza kujulikana chini ya jua ni msalaba wa Yesu Kristo. Maana yake ukichukua msalaba ukipelekea mtu yoyote duniani atakwambia ni alama ya Kristo. Yesu ni namba moja. Nisikilize, kwa sababu naweza nisubiri muda mrefu, lakini hapa kwa muda huu upate kitu. Imani katika Yesu Kristo ndiyo imani pekee ambayo imethibitishwa kwamba inaweza kumwokoa mwanadamu. Hakuna imani yoyote zaidi ya hiyo. Takupa ushahidi wa Biblia. Ni imani pekee ambayo imethibitishwa ndiyo yenye uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Nikupe andiko ambalo linataja maji, alafu lifanye ujifikirishe zaidi kwa habari ya ubatizo wa Yesu Kristo. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Hii itakufikirisha sana juu ya ubatizo wa Yesu Kristo. Yohana sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema haya yalikuwa maongezi kati ya Yesu na Nikodemo. Baada ya maongezi machache, Yesu akasema, akamwambia Nikodemo. Sasa anasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu Kwa watu wengine. Hii ni Biblia inasema imani ambayo ina ushindi. Na kwa andiko lingine ambalo linakuonyesha kwamba wanaomwamini Yesu pekee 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 hao ndio wataingia mbinguni. Wanaomwamini Yesu pekee. Tusome mistari mitatu. Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Mstari.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ulimwengu unaokolewa katika Kristo, si katika mwingine yoyote. Hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwao. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwao, ni jina la Yesu pekee. Mstari wa 18 katika Yohana sura 3 Biblia inasema amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la Mungu. Mstari huu unatufikirisha nini? Mstari huu unataka kutuambia kwamba bila ya Yesu hakuna wokovu. Bila Yesu hakuna msamaha wa dhambi. Bila Yesu hakuna ukombozi. Wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, mstari huu unatuambia hawaingii kwenye hukumu. Paulo akawaandikia Warumi sura ya 8 akasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. My God. Unasikia raha, amani ukitaja maneno haya ya Yesu Kristo. Anasema hakuna hukumu ya adhabu. Wanadamu wanaweza kuhukumu, lakini Mungu amesema hakuna. Na nakupa andiko jingine ambalo ukiangalia unaona aliyemwamini Yesu Kristo ile mbingu iko upande wake, ila yule adui anapenyeza maneno ya kusababisha huyu mtu ajione bado hajafikia viwango. Sasa hapo maneno ya hukumu, labda mwambie mtu mwingine. Mimi ukiniambia sikuelewi, kwa sababu Biblia imeshanielewesha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome waraka wa Paulo kwa Warumi sura hiyo ya 8, tuone upendo wa Mungu wenye ushindi. Sura ya 8 mstari wa 31
Kitabu
hadi 39.
cha
Warumi sura ya 8
mstari wa 31 hadi 39.
hadi Sawa.
Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali akimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Mstari wa 33 anasema, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ukiuliza swali hili kwa mtu yoyote, hata ambaye sio imani katika hii, hawezi kuambia hakuna ambacho kiko juu ya Mungu. Tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Biblia inasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alimtoa Yesu Kristo, alimwachilia ili aje kutukomboa, ni gharama kubwa. Amekaa kule akaambiwa nenda kawakomboa wanadamu, shuka nenda kawakomboa wanadamu. Huyo Mungu atakosaje kutukirimia na mambo mengine? Atakosaje kutupa maisha mema? Atakosaje kutupa chakula? Atakosaje kutupa uzima? Atakosaje kutupa uponyaji? Biblia inauliza, kwa zile gharama za Yesu kutoka juu mbinguni, je, hizi nyingine si ndogo zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia mahali fulani inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba lolote sawa sawa mapenzi yake anatusikia, na tukijua anatusikia, basi zile haja tunazoziomba zimekuwa zetu. Waingereza wanasema ametoa go ahead, kwamba omba. Mstari wa 34, angalia, inasema ni nani? Mstari wa 33, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanakushtaki, wakati watu wanakuona hufai, lakini Mungu tayari ameshakuhesabia haki katika Yesu Kristo. Watu na Mungu nani bora? Tuwasikilize wanadamu, tumsikilize Mungu. Wanafunzi wa Yesu mahali pale wakasema, wakaambia wale waliokuwa wanatesa kwamba amueni ninyi wenyewe, hatuwezi kuacha kuyasema yale mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Amueni wenyewe, tumsikilize nani? Mungu au wanadamu? Mungu akisema, kauli yake ni ndio na kweli na amini. Biblia Watu. Yaani hata wakibeba mashtaka wakipeleka pale mbele za Yesu Kristo, Yesu atawajibu, iko wapi haki ya mashtaka wakati nilishakufa msalabani kwa ajili yao? Usikubali mtu yoyote akutangazie hukumu ndani yako, anakunyong'onyesha, anasababisha usipige hatua. Mwambie tayari Mungu amehesabia haki. Imani katika Kristo Yesu ndiyo imani yenye ushindi, ndio imani ambayo itamfikisha mtu yoyote mbinguni. Hakuna imani nyingine. Kwa hiyo nathibitisha kutoka kwenye moyo wangu hadi kwenye mdomo wangu kwamba hakuna imani nyingine inayoweza kumkomboa mwanadamu zaidi ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yako maandiko mengi unaweza kama soma, unasoma unajisikia unafunguka uhuru uko, yaani uko mahali ambapo haukuti na mtu. Sikiliza nikwambie, Luka sura 37 ule mstari, ile sura ya 8 inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Yaani hata kama tukiburuzwa, watu wakisema hatufai, watu wakisema tumeshindwa, watu wakisema hatuwezi kupiga hatua, lakini pamoja na mambo hayo yote ya kusema, pamoja na watu na magonjwa, bado tunashinda na zaidi ya kushinda. Sio kushinda tu, zaidi ya kushinda. Kama ni mbio, zaidi ya yule mtu wa namba moja. Maana nimesema zaidi ya kushinda. Yule wa kwanza ameshinda, lakini kwa Yesu Kristo ni zaidi ya yule namba moja, kwa sababu tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38 anasema, kwa maana nimekwisha kujua. Haleluya. Biblia inasema, Paulo anasema, anaandikia, kwa maana nimekwisha kujua. Iko tofauti kati ya kujua na kufahamu. Kujua, yani kufahamu ni kujua kile kitu kwa ndani. Unaweza yani tuseme hata daktari hajafikia kujua mwanadamu vizuri. Kujua yani kwa undani zaidi. Paulo anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo juu yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Paulo akasema, nimejua sasa, hii mtu hawezi kuniambia lolote. Nimejua, sidanganyiki. Nimejua siwezi kudanganywa na mtu yoyote, wala mauti, wala malaika, wala mtu yoyote, wala wenye mamlaka. Hakuna yeyote anayeweza kuniachanisha na upendo wa Mungu Baba. Paulo anasema, anaandikia Warumi, hakuna chochote chenye nguvu zaidi ya upendo wa Kristo. Katika upendo wa Kristo kuna uzima, kuna uponyaji, kuna utajiri, kuna kufanikiwa, kuna kufaulu wanafunzi, kuna afya njema, kuna kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapenda dada mmoja aliimba akasema, huwa nikiimba wimbo nafikiria sana. Akasema, kama ungeniacha hatua moja nisingekuwa hapa nilipo. Ukitafakari, aliwaza sana, aliwaza, alijiangalia yeye kama yeye alivyo, umuhimu wake, akasema, Mungu, kama ungeniacha hatua moja nisingefika hapa nilipo. Mungu pekee ndiye anaweza kupigisha hatua. Hapo umefika kwa sababu ya Mungu peke yake. Angekuacha usikanyage hatua moja, hata kanisani hapa usingefika. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu katika upendo wa Mungu.
Iko nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Iko nguvu katika ubatizo wa Yesu Kristo. Wala magonjwa, wala korona, wala kifua kikuu, wala malaria, wala ugonjwa wowote kwa jina lake, huo ugonjwa hauwezi ukawa sababu ya sisi kumwacha Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Unajisikia raha kusema Mungu anasema nakupenda. Issue ni kumwamini Kristo peke yake. Ule mstari wa 14 tuliosoma katika Yohana sura 3, anasema amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Hata wewe unaangalia kwenye mtandao, jua hukumu itafanya watu wasiingie mbinguni ni kwa sababu hawakumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema amen. Hiyo tu peke yake ni hukumu tosha. Ukisoma Injili ya Yohana ya Mathayo, tuangalie pale Injili ya Mathayo
Tupitie kidogo
sura ya 10 mstari wa 33. Biblia inasema, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini ukianza na mstari wa 32 inasema, basi kila mtu aliyenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyesema Yesu ni Bwana mbele za watu, Mungu anasema au Yesu anasema nitamkiri mbele za Baba kwamba huyu ni wa kwangu, sitamwacha. Ni kauli ya Yesu Kristo pekee. Yule aliyesema Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi na Mwokozi wa maisha yangu, amemkiri mbele za watu, anasema yeye atamkiri mbele za Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipitia ile Matendo ya Mitume sura ile mstari wa 12, nikasema Biblia inasema kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika Yesu Kristo hakuna kugarikishwa. Katika Yesu Kristo hakuna kuachwa. Biblia inasema katika Zaburi ya 91, karibu namaliza, tuangalie Zaburi ya 91
Zaburi ya 91 mstari
kuanzia mstari wa kwanza.
wa kwanza, Biblia inasema, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye. Mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yake. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia, haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia ahadi za Mungu zilivyo za ajabu juu yako wewe unayemwamini. Pale anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Ahadi zote ambazo zimetajwa hapa ziko kwa ajili ya wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Hawatagarikishwa, watamwita na Bwana ataonekana, atawashindia. Hakuna jambo ambalo litakuwa kinyume chao kama Mungu yuko upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Zaburi ya 100, Zaburi ya 100 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Mstari wa 5, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anasema hata tunapoingia kanisani pale katika nyumba yake, tuingie kwa kushukuru, kusema asante Mungu, asante kwa wokovu, asante kwa kufa msalabani, asante kwa kubeba madhaifu yangu, asante kwa kubeba dhambi zangu, asante kwa kubeba magonjwa yangu, zile shida zangu umezibeba. Asante Kristo. Anasema tushukuru tunapoingia hemani mwake. Ukisoma Biblia, sehemu kubwa ya Biblia, wasomi wanasema ukisoma kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, ukikifunga kile kitabu cha Biblia, ukitafakari ujumbe mkuu katika Biblia ni Mungu kumwokoa mwanadamu, ni nia ya Mungu kumwokoa mwanadamu, au kwa lugha nyingine ni neno wokovu. Kwa hatua hiyo, chukulia watu wa Zaburi, waimbaji wa Kora walijua hilo, wakawa wanamwambia Mungu, asante, fadhili zako ni za milele. Ukisoma Zaburi ya 136, Zaburi yote pale anasema fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele, fadhili zako, maana yake milele haina mwisho. Uponyaji wa Mungu ni wa milele, wokovu wa Mungu ni wa milele. Hajasema na kuokoka miaka 5 uache, hajasema na kuokoka miaka 6 uache, ni milele hadi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo gumu lolote Linamshinda Mungu wetu. Kisoma Zaburi ya 121 mstari wa kwanza unapata mambo mazuri pale. Mstari wa kwanza
Zaburi
hadi mstari wa 8.
121 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwandishi wa Zaburi alichoandika, anasema nitainua macho yangu. Na ukiona mtu anasema maneno kama haya, hayaji hivi hivi. Alipata muda wa kutafakari kwa habari za Mungu, alipata kutafakari kwa yeye mwenyewe na ule ukuu wa Mungu, akasema nitainua macho yangu nitazame milima na mabonde, msaada wangu watoka wapi? Akasema uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wa mwanadamu watoka kwa Mungu aliyefanya mbingu na nchi katika Yesu Kristo wa Nazareth. Acha nikwambie, nataka nikuonyeshe udhaifu wa mwanadamu, halafu uone kwamba bila Yesu Kristo usingefika mahali popote. Tunaenda mbinguni kwa imani katika Kristo Yesu, na tunaenda mbinguni kwa neema katika Kristo Yesu. Ni upendeleo ambao umekuja baada ya sisi kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Bila neema hiyo mwanadamu yoyote asingekanyaga mbingu. Nataka nikuonyeshe andiko katika Biblia ujichunguze kwamba kwa andiko hilo, bila Kristo Yesu mbingu ungeiona. Marko sura 7 mstari wa 20. Marko sura 7 mstari wa 20. Mstari wa 20.
Kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 20, Biblia inasema, akasema, Marko 7:20, Biblia inasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Naam.
Hadi mstari wa ngapi?
Mstari wa 23.
23 inasema, Marko 7:23.
Marko 20. Ngoja nisome. Marko sura 7 mstari wa 20 hadi 23 nasoma. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Mstari wa 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. 23. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Tusome neno moja moja, tuliangalie kwa uzito wake. Yesu anasema kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, kwa sababu katika moyo wa mtu, akisema mtu maana yake mwenye mwili yoyote, yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu, anajua mioyo ya watu ilivyo, kutoka vitu viovu ambavyo vinawatia unajisi. Ukichunguza sana, ukiishi maisha ya miaka 20, niseme miaka 20, hautakosa neno moja katika haya. Wengine wanasema unasema miaka 20 tu, sasa siku moja ipite.
Kwa hiyo tunajivunia sana neema katika Kristo Yesu. Hiyo inatupa ile nia ya ndani ya kuendelea kumtukuza, kumtumainia, kwa sababu amesema yeye akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Nakupa andiko jingine likufikirishe pia kwamba bila neema ya Yesu Kristo ingekuwa nini? Kwa hiyo iko thamani sana katika Kristo Yesu. Iko thamani sana katika kumwabudu Yesu. Iko thamani sana katika kumtumainia Yesu. Iko thamani, iko thawabu, uko ukuu, uko ukombozi, uko wokovu katika kumwamini Yesu Kristo. Waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 7. Waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 7, nitasoma kuanzia kwenye mstari wa 24 hadi mstari wa 25. Biblia inasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Mstari wa 25, Paulo anasema, namshukuru Mungu kwa Bwana Yesu Kristo Bwana wetu. Niishie hapa. Pamoja na utumishi wa Paulo, anasema amepiga vita vingi vya imani, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, alihubiri kwa mateso mengi, alipigwa, akasema ole wangu mimi, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Baada akasema namshukuru Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kwamba bila Mungu kumtuma Yesu Kristo kuja kutukomboa, hakuna yeyote angeingia hiyo mbingu. Neema ya Kristo ni kuu sana. Tunapaswa tunapotembea, tunapoanza, tunapoomba, tuseme asante Mungu kwa sababu ya kutupa neema katika Kristo Yesu. Bila Yesu Kristo, hata yale matokeo ambayo tunayaona katika maisha yetu ya wokovu yasingekuwepo. Tumemwambia Mungu aponye na Mungu ameponya kwa jina la Yesu. Bila Yesu uponyaji ungetoka wapi? Bila Yesu, bila Yesu hakuna jawabu lolote. Hakuna ofa yoyote inayotoka kwenye mwili ambayo inaweza kukupa tiketi ya kwenda mbinguni. Hakuna hiyo ofa. Ofa inatoka ndani na inaimarishwa na Yesu Kristo. Nia yangu nini? Kukwambia imani yetu ndiyo ushindi. Tumtukuze Mungu. Tumwambie Mungu asante kwa kutetea wokovu. Asante kwa ukombozi. Asante kwa kifo chako pale msalabani. Asante kwa kubatizwa kuchukua dhambi zetu. Ukakubali kwenda kulipia dhambi zetu pale msalabani. Na ukasema kwa dhahiri, imekwisha. Kila teso limekwisha. Kila shida imekwisha. Tunaweza tukaomba hapa na nafasi hiyo tunayo, tumepewa hayo mamlaka kuomba kuiponya hali ya hewa Tanzania kwa habari ya korona, na Mungu akafanya, kwa sababu Mungu amesema yeye yuko upande wetu, hawezi kutuacha. Kila tunapoomba tunaamini yeye anafanya, katika jina la Yesu. Yote yanawezekana katika Kristo Yesu. Amesema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Amesema ni yeye ni yote katika yote. Lipi jambo gumu la kumshinda? Ameuliza. Lipi jambo la kumshinda? Ameuliza. Korona inamshinda? Hapana. Malaria inamshinda? Hapana. Upofu unamshinda? Hapana. Kifua kikuu kinamshinda? Hapana. Ukimwi unamshinda? Hapana. Hakuna lolote lililo chini ya jua litakaloweza kutenga upendo ulio katika Kristo Yesu.
Simama tuombe. Tumwambie Mungu asante kwa sababu ya ukombozi wako mkuu. Bila wewe tusingefanya lolote. Bila wewe hakuna mbingu. Asante Mfalme. Tumwambie Mungu asante kwa sababu umefanya. Asante kwa sababu ya ukombozi. Asante.